Tunajua sisi wote kwamba COVID-19 ni janga ambalo limetufika na kila Mkenya sasa hivi anajizatiti kuhakikisha kwamba janga hili ama virusi hivi havienei. Lakini katika constituency ya Malindi, na ninazungumza kama mbunge wa eneo hilo, ni kwamba yale ambayo yanafanyika hivi sasa yanaleta taharuki. Na kama kuna kitengo ambacho hivi sasa ni kina hujumu juhudi zote ambazo zimewekwa kupigana na virusi hivi kutoenea katika maeneo yote katika taifa letu la Kenya, basi si kitengo kingine, ni idara ya polisi yenyewe. Because wao wanaona ni kama ambaye wanatengeneza, lakini wanaharibu zaidi. Wananchi hivi sasa wamewekwa katika hatari ya kwamba inasemekana ni directives zimetolewa. Ni kweli tunakubaliana na kila mtu hapa amehakikisha kwamba anazingatia zile taratibu ambazo zimewekwa ya kwamba watu wameambiwa wavae mask. Sasa hivi atakayeokota suruali ya ndani anaweka kwa mdomo na pua, atakayeokota kitambara anaweka kwa mdomo na pua kujiziba, kwa sababu ni directive ambayo imetolewa kwamba kama hauna utashikwa. Na sasa hii serikali, mimi nauliza, hizi maski ambazo wanaona watu wanavaa, mpaka chupi za ndani wananchi wanavaa, hata na mtu akikuona anakuachilia because umejiziba na chupi hiyo ndio inaitwa mask. Hii ni kurisk maisha ya wananchi. Mimi nilikuwa naona kabla hii sheria, hii directive haijatolewa ya kwamba kila mmoja avae mask na kama hatavaa mask atashikwa, serikali ilikuwa ni wajibike kwanza itoe mask ambazo ni recommended by the World Health Organization. Si kila mtu akaokote kitambara chake au anajivalisha, alafu ukimuona unasema huyu amevaa mask na yule kama hana anashikwa, wanapigwa, wanafanya hivi. Mimi nataka niongee na OCPD na security team ya Kilifi County. Malindi imekuwa wasi hivi sasa. Polisi wetu wa Malindi majority are extremely corrupt. Hawana chochote ambacho wanakifanya, kazi ni kuitisha pesa tu kwa vijana wa mabodaboda, wanawashika kuwahujumu hapa na pale. Alafu saa hii tunasikia sijui tumeletewa GSU, tumeletewa nini. Mtuletee GSU, mtuletee nini, lakini hata nyinyi muwajibike kwanza. Muache ulafi na ukora na yale mabaya yote ambayo mnaonea hawa vijana wa Malindi. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, vijana wa Malindi wameendekeza sheria, wamejizatiti, wametoa pesa zao wenyewe mfukoni, wameenda kununua hivyo vidubwasha vinaitwa vibarakoa, na wanajitahidi kupandisha mtu mmoja mmoja katika bodaboda. Kwa hiyo inauliza, hii COVID ni ya Malindi peke yake ama ilikuwa ni kila mtu achukue tahadhari Kenya nzima? Sasa mimi nauliza, kama bodaboda zinafanya kazi mahali kwengine kokote, why not Malindi? Na ikiwa taratibu zote zimekuwa observed, kwa nini Malindi peke yake ndio iwe iko na shida? Polisi wa Malindi wamekuwa walafi sana. Polisi wa Malindi, mimi naweza kuongea without a blink of an eye. These people are extremely corrupt. Na mimi nataka niseme ya kwamba ikiwa sheria haitachukuliwa, ikiwa Matiang'i, Bwana Mutyambai, IG, ikiwa hakuna chochote ambacho mtafanya kuhusu hiyo ofisi ya Malindi ya polisi, then sasa sisi mnatuweka at a risk. Sisi kama wakazi wa Malindi. You must do something. Hawa watu wametesa vijana, mumejionea kila mahali. Kwa hivyo sisi tunataka saa hii hatua ichukuliwe dhidi ya hawa maofisa. Msiseme ati mavijana wanapiga polisi. Vijana hawana wazimu. Nini wanafanyia kila kukicha?